Limewatia mbaroni watu wawili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam majira ya saa 4 na nusu jana usiku kwa tuhuma za wamekutwa na tuhuma ilikuwa ni saa 4 na nusu jana usiku kwa tuhuma za kukutwa na kobe hai ambao walikuwa wamehifadhiwa katika mabegi ambao walikuwa wakisafirishwa kuelekea nchini Malaysia kupitia Dubai kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkuu wa kikosi cha polisi cha uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, Martin Otieno, akizungumza na waandishi wa habari amewataja watuhumiwa kuwa ni David Joram Mungi, mkazi wa Kariakoo, pamoja na Mohamed Suleiman Mohamed, mkazi wa Kidongo Chekundu, Zanzibar. Amesema baada ya kupata taarifa za siri za makachero wa jeshi hilo walifanikiwa kubaini mabegi matano ambayo yaliwekwa katika sehemu ya mizigo katika ndege hiyo, na baada ya kupekuliwa ilibainika kuwa na kobe 201 wakiwa hai, huku wakiwa wamevalishwa pempas na kufungwa nylon na plasta pamoja na kuwekwa katika soksi ili kuwadhibiti wasitembee au kutingishika wakiwa katika mabegi.
Watuhumiwa hawa tuliwakamata katika eneo la ukaguzi wa mwisho wa abiria, katika eneo ambalo huwa inafanyika uchambuzi wa mizigo na kuyatambua mabegi hayo. Tuliwafikisha kwenye kituo chetu cha polisi cha pale Terminal 2, na baada ya hapo tukaanza kukagua yale mabegi ambapo yalibainika kuwepo kwa kobe wapatao 201.
ACP Otieno amesema tathmini imefanyika na kubaini kuwa kobe hao wana thamani ya dola za Kimarekani 14,070 sawa na shilingi milioni 30,461,550, ambapo amesema uchunguzi unaendelea dhidi ya watuhumiwa.
Labda ningependa nitoe wito kwa Watanzania, hasa wale ambao wanafikiri kuutumia uwanja wetu vibaya kwa kutenda uhalifu wa namna hii au vinginevyo, pamoja na kupitisha vitu vingine ambavyo havistahili kupitishwa katika viwanja vyetu, kwamba waache mara moja, kwani jeshi la polisi tumejipanga vizuri kabisa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati